Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Afrika ni moja ya mabara yenye utajiri mkubwa wa asili, yenye utajiri mkubwa wa elimu na akili. Sasa hapa nataka tuangazie vito vya thamani vilivyoporwa kutoka Afrika: vinyago, sanamu, mabaki ya binadamu na mabaki ya simba. Kama ilivyo slogan ya chaneli yetu Back to Africa Movement, hata vinyago ni sehemu ya Afrika, mabaki ya simba ni sehemu ya Afrika, ili mradi vilitoka barani Afrika. Tunasema Back to Africa Movement. Vito vya thamani vilivyoporwa kutoka barani Afrika: vinyago, sanamu, mabaki ya binadamu, mabaki ya simba. Back to Africa Movement. Shaba za Benini ni mkusanyiko wa vinyago vya thamani kubwa vilivyokuwa kwenye kasri la kifalme la Oba Ovonramwen Nogbaisa katika ufalme wa Benini. Vilichongwa kutoka kwa pembe za ndovu, shaba na kutoka kwa miti. Vinyago vilichongwa kwa madhahabu ya wafalme zama za Malkia. Vingi vilichongwa kwa madhabahu ya wafalme zamani na Malkia. Mnamo mwaka 1897 Waingereza waliendesha uvamizi dhidi ya Benini kujibu shambulizi dhidi ya wanadiplomasia wa Uingereza. Kando na vinyago vya shaba, vifaa vingine vilichukuliwa na sasa vinasambazwa kote duniani. Vinyago vya shaba kutoka Benini vilirudishwa Nigeria mnamo mwaka 2004 kutoka Uingereza. Makavazi mjini London yanasema kuwa vifaa kutoka Benini viliwasilishwa kwake mnamo mwaka 1898 na ofisi ya mashauri ya nchi za kigeni. Sanamu ya simba wawili kutoka Tsavo zilinyakuliwa na kupelekwa Chicago, Illinois. Hawa ni simba wawili maarufu wala watu kutoka eneo la Tsavo nchini Kenya, Afrika Mashariki, ambao waliwaua na kuwala wafanyakazi wa reli kutoka nchini Uingereza waliokuwa na asili ya Kenya, Uganda mwishoni mwa karne ya 19. Wafanyakazi hao walikuwa wakijenga reli kati ya Mombasa na Ziwa Victoria kwa miezi 9 mnamo mwaka 1892. Huyu ni Luteni Kanali John Peterson akiwa na mmoja wa simba aliyemuua hapo zamani. Simba hao walipigwa risasi na kuuawa na mhandisi wa Uingereza Luteni Kanali John Peterson. Sanamu ya simba hao ilinunuliwa kutoka kwa Peterson na makavazi ya historia ya Marekani iliyopo mji wa mwaka 1925 na kuhifadhiwa kama vituo asilia vya kudumu. Luteni Kanali Peterson aliripoti kuwa simba hao waliwaua na kuwala takriban wafanyakazi 135 wakiwemo Waafrika weusi. Lakini makavazi iliyohifadhi mabaki yao baadaye ilisema kuwa watu waliouawa walikuwa karibu 35. Hayo ni kwa mujibu wa utafiti wa wanasayansi wao. Makavazi ya kitaifa ya Kenya sasa inataka mabaki ya simba hao kurejeshwa Afrika, na sisi HMG tunasema Back to African Movement. Jiwe la Rosetta katika makavazi ya Uingereza Bloomsbury, Oktoba 14, 2016 mjini London, kama unavyoliona hapo. Jiwe hilo la Rosetta la urefu wa mita 1.12 kwenye makavazi ya Uingereza likitokea nchini Misri. Ni sehemu ya jiwe kubwa lenye maandishi juu yake ambayo yamewasaidia watafiti kujifunza jinsi kusoma kuhusu mifumo ya kuandika nchini Misri uliotumia picha na ishara. Haijulikani vile jiwe hilo liligunduliwa mwezi Julai mwaka 1799, lakini kuna imani kuwa liligunduliwa na wanajeshi waliopigana na kiongozi wa jeshi la Ufaransa Napoleone Bonaparte wakati wakijenga kwenye mji wa Rashidi. Wakati wa Napoleone Bonaparte, Waingereza walichukua umiliki wa jiwe hilo chini ya makubaliano yaliyofahamika kama Treaty of Alexandria mnamo mwaka 1801. Malkia Bangwa. Mchoro wa Malkia Bangwa Queens kwa sasa unamilikiwa na wakfu wa Dapa mjini Paris, Ufaransa. Hii ni sanamu maarufu la kuchongwa la Malkia Bangwa kutoka inayojulikana sasa kama Kamerun mwisho mwa karne ya 19. Sanamu hilo lenye urefu wa inchi 32 au sentimita 81 linaashiria madaraka na afya ya watu wa Bangtwali Bangwa. Ni moja ya sanamu maarufu zaidi Afrika, ina umuhimu mkubwa kwa watu wa nchi ya Cameroon. Sanamu zilichongwa na kupewa majina ya wake wa wafalme au wanaufalme na kuitwa Malkia wa Bangwa huko Bangwa. Sanamu ya Malkia wa Bangwa labda ilipewa au kuibwa na wakoloni wa Kijerumani karibu mnamo mwaka 1899 kabla ya eneo hilo kutwaliwa na wakoloni. Vito vya thamani vya Magdala.
Taji la Magdala. Vito vya thamani vya Magdala ni pamoja na taji la karne ya 18 na nguo ya harusi vilivyochukuliwa kutoka Ethiopia na jeshi la Uingereza mnamo mwaka 1868. Wanahistoria wanasema ndovu 15 walihitajika kubeba vifaa vilivyoibwa kutoka Magdala. Waingereza walivamia Magdala kupigani kutwaliwa kwa ubalozi wao wakati uhusiano kati ya pande hizo ulidorora. Nguo hii ya miaka ya 1860 inaaminiwa kuwa ya Malkia Woizaro Tuleneshi. Ndege wa Zimbabwe. Ndege wa Zimbabwe Back to Africa Movement. Vinyago 8 wa ndege wa Zimbabwe waliibwa kutoka mahame ya mji wa zamani. Ni ndege 8 waliogunduliwa walikuwa kwenye kuta za mji wa kale uliojenga kati ya karne ya 12 na 15 na wahenga wa watu wa Shona. Shaba kati ya vinyago hao walikutwa nchini Zimbabwe tangu mwaka 2003, wakati mmoja alirudishwa kutoka Ujerumani. Hivyo ni baadhi ya vinyago na vito vya samani vilivyoporwa kutoka barani Afrika: vinyago, sanamu, mabaki ya binadamu, mabaki ya simba. Back to Africa Movement.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.